Hivi huyu Diamond Platnumz na ZUCHU wana siri gani ambayo Watanzania na mashabiki zake wote duniani wameshindwa kuifahamu? Labda mahusiano yao yanaweza yakawa ni mahusiano ya siri. Tazama ambavyo wanaambatana pamoja wakiwa wanaelekea kwenye shughuli ama sehemu yoyote ambayo wanahisi Diamond Platnumz anaenda kutembea ama anaenda kufanya tukio lake. Angalia ambavyo analindwa. ZUCHU na Diamond sasa hivi ni kama shati na mwili. Sasa kuna mtu anajiuliza kwamba hivi kweli Diamond Platnumz na ZUCHU wana mahusiano ya kimapenzi ama ni nini ambacho kinaendelea? Sasa mimi leo niko hapa kupiga na wewe story, alafu pia na wewe unaambie kipi ambacho unakiona. Ilianza pale ambapo ZUCHU alikuwa na show ya Mahaba Ndindindi na kila mmoja akajiuliza hivi event hii ya ZUCHU ya Valentine's Day ina maana gani? Kwa nini imepewa promotion kubwa sana? Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuweka mkwanja wake pale? Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini ZUCHU mwaka huu ameamua kuanza na Mahaba Ndindindi. Sasa siku ya tukio sasa Diamond Platnumz na ZUCHU wakatokea wote pale pamoja na hakuna ambaye alikuwa anajua kipi ambacho kingeendelea, na wakasurprise wengi, red carpet wako pamoja wanapiga picha mahaba kama ambavyo unaona, lakini watu hawakuwa wanafahamu kila ambacho kiko ndani yake. Ukimsikiliza Diamond Platnumz anasema kwamba yeye hana mahusiano na ZUCHU. Ukimsikiliza ZUCHU yeye ndo kabisa anajiua, anasema kwamba yeye Diamond Platnumz ni bosi wake. Sasa mimi nikasema sio kweli, ngoja nichimbe ndani kabisa niweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Kumbe bwana Diamond Platnumz na ZUCHU ni pika pakua bwana. Diamond akimhitaji ZUCHU ni muda wote, ZUCHU akijisikia kuna Diamond ni muda wote. ZUCHU awe kwa Diamond ama Diamond awe kwa ZUCHU ni muda wowote. Hawa bwana ni wapenzi. Hizo ni za ndani kabisa, nimeamua kusogezea. Sasa ukiangalia iliendelea pia wakati Diamond Platnumz anazindua albamu yake, wakati ameandaa listening party, na obviously aliingia Diamond Platnumz alafu baadaye akaingia ZUCHU. Yani Diamond alikuja na Rolls Royce, zilivyomshusha tu zikamfuata ZUCHU nyumbani. Sasa mtu akajiuliza sasa hivi kashakuwa queen tena. Haya, hiyo hapo ikapita. Ikaja sasa tukaenda kwenye grand opening, grand listening, grand watching ya video ambazo zipo kwenye EP ya Diamond ya 4. Tukaenda pale Cinemax Mlimani City, pia wakaingia pamoja kama ambavyo watu wengi waliona. Watu wakajiuliza kuna nini? Alafu pia wakaondoka pamoja baadaye. Na alafu kilichofuata sasa tukaja kwenye harusi ya Diva the Boss hiyo jana. Sasa watu wakawa wanajiuliza hivi ilikuwaje kwa Diva? Sasa mimi nikakusogezea hii hapa kama unaona hiyo video ambayo inaonekana hapo muda huu ni walikuwa wanaelekea kwenye harusi ya Diva the Boss. Of course huyo ni ZUCHU, Diamond Platnumz pamoja na meneja yake, na hawa wote wakiwa wamezungukwa na ulinzi mkali. Sasa nadhani utakuwa huna maswali mengi ya ziada kujiuliza kuhusiana na Diamond na ZUCHU, lakini pia wewe niambie kwa picha hizi ambazo zimeendelea, unahisi Diamond Platnumz na ZUCHU hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ni nini ambacho kinafanywa na hawa wawili? Ni promo za muziki na biashara ama ni nini? Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG. See you next time. Bye bye. Drop your comment. Don't forget to subscribe.